Atalalamika nini? Samatta anacheza high level, hata yeye angetamani kucheza kama Samatta anapocheza.
Sahihi.
Leo unamweka mtu kama Charles M'Mombwa, unadhani mchezaji ambaye anacheza ligi ya ndani atalalamika nini? Kwa sababu wale tayari ni tunasema ni professional player ambao wanacheza katika high level. Mtu kama Milosh Zuberi anavyocheza, unajua mtu amecheza katika high level performance ya mpira. Kwa hiyo hawa wanaweza kusaidia kwa maana ipi? Wanakuwa na experience, wanakuwa na exposure. Lakini pia hata mwalimu akiwagea mbinu ni rahisi sana kuweza kuzishika. Kwa nini? Kwa sababu tayari wanacheza katika high level ya game. Wanafahamu mchezo wa mpira wa miguu. Mpira wa Ulaya tofauti sana mpira wa Afrika kwa maana ya intensity. Utakumbuka hapa alikuja Said Lamovic akasema ligi yetu ya Tanzania haina intensity hata kulinganisha na ligi ya Morocco. Nice true, ni kweli kwa maana intensity, hata wewe angalia mechi wanavyocheza zile za Morocco wenzetu wanakuwa wanacheza kwa kasi. Ligi ya hapa ukiangalia ni slow, yani watu kama energy ni ndogo, si ndio? Kwa vitu vyote hivyo katika high level, kucheza na Victor Osimhen kama hujajazia, hauna nguvu, hauwezi kucheza naye. Hebu angalia jana ile tough moment ya Kevin Bass alivyokuwa anawatia tu vikumbo. Umeona? Unaona mtu yuko physical, ana mazoezi kweli, si ndio? Kwa hiyo wale wachezaji ambao wanakuwa wametoka nje wana exposure ya vitu vingi sana. Na hata mwalimu akimgea mbinu ni rahisi sana kwake yeye kuweza kwenda kuzitimiza zile game plan za mwalimu. Na jana ukaona timu ikasifika imecheza vizuri kwa sababu wameweza kuexecute mbinu za mwalimu kocha Miguel Gamondi.
Moja kati ya vitu ambavyo watu vile vile kimewafurahisha zaidi ni goalkeeper wetu ambaye jana amepata nafasi kutokana na majeraha ya goalkeeper Yakubu Suleiman, Zuberi Foba, kijana toka Azam pale.
Yeah. Suleiman. Yeah. Yeah. Yeah.
Licha kwamba ni mechi yake ya kwanza katika mashindano makubwa na ni mechi kubwa, na licha kwamba amefungwa goli 2, lakini kiukweli ameweza kucheza vizuri sana.
Yeah.
Unadhani nini ambacho Zuberi Foba alikuwa nacho mpaka kuperform vizuri vile?
Jana ukiweza kumrate Zuberi Foba performance kwa maana ya rate ya 1 mpaka 10, alikuwa na 8.3 performance, ambavyo ni very impressive performance.
Yes. Ndio. Yes.
Kwa maana unaangalia aerial balls aliwin kwa 100%, lakini recover alifanya 8, si ndio?
Yes.
Lakini pia clearance alifanya 1, si ndio? Zuberi Foba kwa siku ya jana unaangalia save clear alifanya 1, clearance kwa maana save zaidi ya 6 na sio save za mbali, ilikuwa ni unaona kabisa hii amesogea kwenda kuchukua mpira. Zuberi Foba performance ilikuwa good na kwake yeye ni mwanzo mzuri, na tunahitaji kuona magolikipa wetu katika high level wanafanya vile, kwa maana AFCON ni platform kubwa ya kuweza kujiuza, kwa maana vilabu vingi barani Ulaya, kila kona ya dunia vinatazama. Kwa kwake yeye ilikuwa ni kitu kizuri kweli kweli, na alikuwa na performance very super. Japokuwa kosa moja ambalo alikuwa amelifanya, alikuwa anashindwa kuwapanga mabeki wake kwenye mipira ya juu. Na maana goli ambalo tuliruhusu, utakumbuka ile goli wameruka wenyewe tu kwenye free. Kwa nadhani kwenye next game, michezo ijayo, experience wise itaweza kuwa kubwa, na Zuberi ni golikipa mzuri kweli kweli.
Ndio.
Yeah.
Tukitazama katika kundi letu, kundi C. Jana Tanzania tumeweza kupoteza dhidi ya Nigeria, lakini vile Uganda ameweza kupoteza dhidi ya Tunisia.
Yeah.
Na mchezo unaokuja Tanzania anaenda kukutana Uganda.
Yeah.
Ina maana anaenda kukutana na mwenzie ambaye naye pia amepoteza.
Yeah.
Tutegemee mchezo wa namna gani?
Yeah, Tanzania na Uganda unaweza kusema ni East African Derby kwa sababu ni watu ambao tunatoka ukanda mmoja, ukanda wa CECAFA.
Na tunafahamiana.
Na utakumbuka tumewahi kuwafunga Uganda kwenye kufuzu michuano kama hii ya AFCON.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo lakini pia timu ya Uganda nilipata nafasi kuitazama dhidi ya Tunisia, wanafanya makosa mengi sana. Yeah, makosa mengi sana kwenye, kwa maana hawana discipline. Yaani discipline ya kuzuia hawana. Na sidhani kama unacheza na timu ya kaliba ya Tunisia ukashindwa kuwapa heshima yao, si ndio? Wamecheza jana dhidi ya Tunisia, walikosa game management, lakini pia kwenye upande wa kudefense wanazuia na watu watatu wakina Tolak. Lakini pia unaiona ni timu ambayo nyuma ni wepesi sana kwenye kuruhusu magoli. Na mechi dhidi ya Tanzania naiona ni mechi ambayo itakuwa 50-50. Yaani Tanzania na 50% na Uganda na 50%. Atakayeshinda hapa atakuwa na matumaini. Atakuwa na matumaini kwa maana atakuwa na alama 3. Kwa hiyo mechi kati ya Nigeria na Tunisia wanakutana wenyewe miamba miwili. Kwa hiyo kama itatokea sare au moja atafungwa, maana wewe ukishinda unakuwa kwa point sawa na mmoja wapo. Kwa hiyo anything in football inaweza ikatokea, lakini inatakiwa Tanzania a pull up. Kama atakosa matokeo kwenye mechi hii, sioni nafasi ya kupata matokeo kwenye mechi dhidi ya Tunisia. Tunisia wa moto kweli kweli.
Kwa hiyo maana inabidi jitahidi mechi dhidi ya Uganda aweze kushinda.
Ya mechi dhidi ya Uganda, hata Uganda wenyewe wanaamini kwamba mechi dhidi ya Tanzania ni mechi ya kupata matokeo. Ogopa sana mtu wewe unampigia mahesabu na yeye anakupigia wewe mahesabu.
Kwa sababu wote wamekutana wamepoteza.
Yaani kila mtu anamwona mwenzangu huyu ndo kitoga wangu.
Sababu wote wamepoteza hao.
Kila mtu anaamini huyu hiki ndo kitoga, hiki ndo kitoga. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo mzuri kwa maana ya kuona, kwa maana kila mtu atakuwa anahitaji matokeo ya pointi 3 ili kuhakikisha kwamba mchezo wa mwisho apambane sasa jasho na damu kupata hata alama moja, Aangalie kama anaweza kwenda kusonga mbele hatua inayofuata.
Karata yako unaiweka wapi?
Mimi karata yangu naamini Taifa Stars na Uganda kwa walivyocheza, kwa performance wise. Naamini Taifa Stars ana nafasi kubwa kuweza kushinda kwenye huo mchezo.
Na tukiwacheki vile vile Tunisia na Nigeria, wote wamekutana wameshinda wa?
Nigeria dhidi ya Nigeria zile Tunisia ni majiant. Utakumbuka Nigeria ni mabingwa mara tatu wa michuano ya AFCON. Lakini pia Super Eagles utakumbuka baada ya kukosa nafasi ya kufuzu World Cup baada ya kufungwa na DR Congo, kuna maneno mengi yanaongelewa na wa Nigeria wenyewe. Wa Nigeria wana maneno sana unajua.
Sana.
Kwa hiyo wana kama wanawabeza, wanaongea. Kwa hiyo wana deni kubwa sana.
Jina lao utani wanaitoka mapopo.
Yeah, kwa hiyo Super Eagles wana deni kubwa kwa Nigeria kwa maana wanatakiwa kwenda kupata matokeo kwenye huo mchezo dhidi ya Tunisia. Lakini Tunisia yenyewe ina kijana mdogo anaitwa Zidane Hannibal Mejbri ambaye amekulia Manchester United pale kwenye academy na baadaye alicheza kwenye first team.
Ndio. Ndio.
Imekuwa ni timu ambayo hatari kweli kweli. Ashol jana ametia chuma mbili, jezi namba 7 mgongoni, bonge moja la mchezaji. Unaweza kuona ni timu ambayo ni hatari kwa maana wanatumia nafasi wanazozipata kwa usahihi. Kwa hiyo naona bonge moja la mechi, lakini kwenye huu mchezo Tunisia dhidi ya Nigeria mimi naona itakuwa ni mechi ambayo inaenda sare.
Kwa hiyo yote kwa yote, sisi tukae mezani, tunywe kahawa zetu, tuangalie nani anaenda kutoboa hatua inayofuata.
Ya, anaenda hatua inayofuata.
Bwana, hii ni Kiswaga Media.
Ya.
Mimi ni Fredi Kiswaga, nilikuwa na Said Sabini tukichambua AFCON katika kundi C ambapo kuna Nigeria, Tanzania na kuna Tunisia na Uganda. Ukijaribu kuangalia kundi hili tayari Nigeria na Tunisia wameshawashinda Tanzania pamoja na Uganda.
Uganda, ya.
Kwa hiyo mechi inayofuata ni kwamba Tanzania anakutana na Uganda na Nigeria anakutana na Tunisia.
Na Tunisia Jumamosi hiyo.
Nani Jumamosi. Nani anaenda kushinda? Basi tusubiri tuone nani ambaye anaenda kushinda ili kuweza kuvuka katika hatua inayokwenda.
Hatua inayofuata.
Mpaka wakati mwingine tena, hii ni Kiswaga Media. Kwa heri kwa sasa.